Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa hii wiki imekuwa ni wiki ya baraka kwenye maisha ya wanafunzi, lakini pia imekuwa ni moja kati ya wiki yenye balaa zito kwa baadhi ya wanafunzi ambao hawajaweza kufanikiwa kufanya vizuri, yani matokeo yao hayajaweza kutoka vizuri, hivyo basi wamepoteza tumaini la maisha ya kishule zaidi, yani kuendelea na kidato cha tano, lakini pia wengine kuendelea na vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa nchini Tanzania. Taarifa ambayo naisogeza kwako right now ni taarifa ya mwanafunzi aliyeweza kupoteza wazazi wake wote, yani baba pamoja na mamake mzazi, ambao waliweza kupatwa na tatizo ama janga la kuweza kukumbwa na maji wakati wakiwa wanatokea mahali ambapo alikuwa anaishi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye moja kati ya shule ambazo mwanafunzi huyu alikuwa anasoma. Kwa mjibu wa namna ambavyo tulizipokea taarifa zile, tuliweza pia kupata airtime ya kuweza kuzungumza na baba mdogo wa mtoto huyu, yani baba mdogo wa Anna Zambi, ambaye aliweza kutusimulia ni kwa namna gani ambavyo tatizo lilijitokeza, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo umauti uliweza kuikumba familia ya Anna Zambi. Taarifa ambayo inabidi niisogeze right now hapo ulipo ni kwamba wakati kifo kinamkumba baba yake mzazi na Anna Zambi, lakini pia mama yake mzazi na Anna Zambi, ni kipindi ambacho Anna Zambi alikuwa anaelekea kwenye mitihani ya kumaliza kidato cha nne katika shule ambayo alikuwa anasoma. Sasa ni kwamba waliweza kumficha taarifa hii ya kwamba wazazi wako wamepoteza maisha ili aweze kufanikisha kumaliza na kufanya vema kwenye mitihani yake ambayo alikuwa anaifanya ya kuhitimu kidato cha nne. Na of course karibia kila jambo ambalo alikuwa amelipanga liliweza kufanikiwa ipasavyo, na hatimaye akawa amefanikiwa kuweza kuhitimu kidato cha nne. Sasa tumepata matokeo ambayo mtoto ameweza kuyapokea ni matokeo chanya kabisa, yani matokeo mazuri ambayo anaweza kujivunia kwa namna moja ama nyingine. Kwa mjibu wa vyombo vya habari, matokeo ya Anna Zambi yamegubikwa kidogo na mkanganyiko. Watu wanashindwa kuelewa ya kwamba Anna Zambi amepokea matokeo ya aina gani. Kuna vyombo vya habari vinakwambia kwamba amepokea Division 2, lakini kuna vyombo vingine vya habari vinakwambia kwamba amepokea Division 1 ya pointi 14, yani Division 1 ya mwishoni mwishoni. Of course kupitia HBTV nimejaribu kuangalia kila ambacho nimekipokea, ikanibidi niweze kutafuta pia kwenye mitandao mingi ili at least nijiridhishe na kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Majibu ambayo nimekuja nayo mimi kama has_billion ni kwamba Anna Zambi amefanikiwa kuweza kujipatia Division 1, ambayo ni Division 1 iliyofanikiwa kuwa na pointi zipatazo 14 kwenye mtihani ambao aliweza kufanya kipindi kilichopita kabla ya hata umauti wa wazazi wake kuweza kumfika. Mimi naomba niseme hongera sana Anna Zambi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza ukipata, mbali na matatizo ambayo umeyapitia, lakini pia tutazidi kukuombea kila inapoitwa leo ili uweze pia kufikia ndoto nyingine nyingi na kubwa zaidi ambazo unatamani kuzifikia. Mwenyezi Mungu aziraze roho za marehemu hao mahara pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.